Mwanamke, wewe ni jasiri.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amezindua matumizi ya gesi asilia katika magari ya CNG ya kampuni ya kiwanda cha kutengeneza saruji cha Dangote katika kufanya safari zake badala ya kutumia mafuta. Dr. Kalemani amefanya uzinduzi huo wakati wa ziara yake ya kikazi mkoani Mtwara kutembelea kiwanda cha Dangote, kukagua kituo cha kupoza umeme cha Mtwara na kutembelea kisima cha gesi asilia cha Ntorya. Akiwa katika ziara hiyo, amesema kuwa kiwanda hicho kimepanga kuunganisha jumla ya magari 600 kutumia gesi asilia, ambapo katika awamu ya kwanza tayari wameunganisha magari 250, awamu ya pili wataunganisha magari 350. Hata hivyo, Dr. Kalemani ameushauri uongozi wa kiwanda hicho kuunganisha magari yake yote takriban 1000 kutumia gesi asilia katika safari zake badala ya mafuta. Mradi wa kusindika gesi asilia katika kiwanda cha Dangote umegharimu fedha za Tanzania shilingi bilioni 21 kuanzia hatua za awali hadi kukamilika kwake. Dr. Kalemani amesema matumizi ya gesi nafuu yanapunguza takriban asilimia 45 ya gharama kiuendeshaji ukilinganisha na mafuta. Pia hailipuki na ni rafiki kwa mazingira. Anawasihi wenye magari wote, pikipiki, bajaji na vyombo vyote vya moto kutumia gesi asilia katika uendeshaji wake. Vile vile amesema kuwa matumizi ya gesi asilia nchini bado hayajafikia asilimia 1 ya gesi yote inayogundulika nchini, licha ya asilimia 60 ya umeme unaotumika nchini kutokana na gesi hiyo yenye futi za ujazo zaidi ya trilioni 57 mpaka sasa. Dr. Kalemani amesema kuwa mpango wa serikali kusambaza gesi asilia nchi nzima na kueleza kuwa mikoa ambayo kijiografia haitakuwa rahisi kufikiwa yatajengwa matanki makubwa katika vituo maalum ili kuhifadhi na kusambaza gesi hiyo sehemu mbalimbali. Amesema serikali imeanza kutoa fursa kwa wawekezaji binafsi kuwekeza katika biashara ya CNG, zikiwepo kampuni zenye vituo vya kuuza mafuta ambazo zitaweza kufunga pampu za kujaza gesi kwenye magari katika vituo hivyo. Zaidi ya kampuni 6 tayari zimepewa idhini ya kuendelea na biashara hiyo na zipo katika hatua ya kuomba vibali kutoka mamlaka husika kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo na kufanya biashara ya kuuza gesi kwa matumizi ya magari hapa nchini. Asante kwa kufuatia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Hadi wakati mwingine tena kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri kutoka katika sehemu mbalimbali.
Mwanamke, simama.